Kutoka katika bandari hii ya Dar es Salaam ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwasili maeneo haya kuelekea kule visiwani Zanzibar kwenda kuwakabili Azam Football Club siku ya kesho Septemba 26. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo ni zamu sasa ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuwasili hapa maeneo ya bandari kuelekea kule visiwani Zanzibar kwenda kuwakabili Azam wana lambalamba. Gari hilo la Wekundu wa Msimbazi Simba likiwasili maeneo haya na wako tayari sasa kwenda kuwakabili wana lambalamba. Safari itaanza hapa majira ya saa 4 kamili za asubuhi. BM News TZ tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea matukio yote yanayotoka hapa maeneo ya bandari hii ya Dar es Salaam hapa Posta kuelekea kule visiwani Zanzibar kwenda kuwakabili Azam Football Club siku ya kesho. Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba, na kama unavyokitazama hapo wakiwasili hapa gari lao hili hapo, tukisubiri hao ni wasaidizi, naweza nikasema kwamba staff wanajaribu kutoa vitu kadhaa vya Wekundu Msimbazi Simba, mabegi, ili kwa kuianza safari kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea kule visiwani Zanzibar kwenda kuwakabili wana lambalamba. Huu ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba utakuwa ni mchezo wake. Huyu ni meneja wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Patrick Rweyemamu, pia akiwa anahakikisha kabisa kuangalia usalama wa wachezaji pamoja na mizigo yao. Huyu hapo Patrick Rweyemamu, meneja wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na pia akijaribu kujegiza na kuwahimiza wachezaji hao waweze kushuka. Huyo ni daktari wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba akiwa wa kwanza kabisa kushuka maeneo haya, na baadhi ya wafanyakazi wengine nao pia wakijaribu kushuka. Huyo daktari akiwa na msaidizi wa kubeba mizigo, mabegi ndo kama hayo yakiwa yanatolewa, na walinzi wakiwa wako sambamba kabisa kusubiri au kuweka usalama wa wachezaji pamoja na mali zao kwa ujumla. Kweli kweli. Kutoka hapa maeneo haya ya bandari jijini Dar es Salaam ni kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba kikiwasili hapa kuianza safari kuelekea kule Zanzibar majira ya saa 4 kamili za asubuhi, ndipo kikosi kitaianza safari kutoka hapa jijini Dar es Salaam kuelekea kule visiwani Zanzibar kwenda kuwakabili Azam wana lambalamba. Huyo ni kocha wa magolikipa akiwa ameshashuka tayari, kocha wa magolikipa akishuka hapo akijaribu kuzungumza na baadhi ya wastaafu wafanyakazi wa klabu ya Simba kupeana maneno mawili matatu. Huyo hapo ni kocha wa magolikipa akiambatana na msaidizi huyo wabeba mizigo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona kocha msaidizi Suleiman Matola, nyuma yake ni kocha mkuu wa kikosi Fadlu Davids akiwa na kocha msaidizi Rimati, na huyo mwingine ni kocha wa huyo ni video analysis, na huyo naye pia ni daktari, wa klabu ya Simba akiambatana na kocha wa viungo, coach fitness, akiwa na yeye anashuka hapa. Huyu daktari naye pia anaenda na kurejea. Huyo ni mpiga picha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akijaribu kuchagiza chagiza kidogo. Huyu hapo ni mpiga picha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni goalkeeper wa klabu ya Simba Ali Salim, naye pia akishuka hapa katika maeneo haya. Ali Salim huyo akiwa ameshaishika ile tiketi yake ya kuweza kumfanya yeye asafiri na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hao ni madaktari watatu wameongozana wakiwa sambamba kabisa. Nyuma yao hao madaktari Huyu kama sio Abdurazak Hamza huyu, ni yeye Abdurazak Hamza huyo. Abdurazak Hamza akiambatana na Musa Kamara Pimpin. Musa Kamara Pimpin akiwa na yeye ameshuka. Huyo hapo ni Musa Kamara, raia wa Guinea, akijaribu kusubiri utaratibu ambao utakaoweza kumfanya kuingia katika meli hiyo itakayoanza majira ya saa 4 kamili za asubuhi kuelekea kule visiwani Zanzibar. Ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Abdurazak Hamza, nyuma yake ni Fabrice Luamba Ngoma akijaribu naye kushuka akiwa sambamba kabisa ya Musa Kamara Pimpin. Chemalon Fondos, Abdurazak Hamza, nyuma ya Fabrice Luamba Ngoma ni Kevin Kijili. Kevin Kijili huyu hapo akiambatana na Fabrice Luamba Ngoma. Huyu hapo ni Karaboue Chamou, raia wa Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Huyo ni Shomari Kapombe Baba Esther, wakiongozana kabisa mubashara kuelekea huko visiwani Zanzibar kwenda kwa kabili wana lamba lamba Azam Football Club. Huyo ni Gastin Okejepha, Gastin Okejepha akiwa ameshuka hapo na yeye akianza safari kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea kule visiwani Zanzibar. Okejepha akiwa wa mwisho gari, tunaona mchezaji kwa ndani anajiandaa kushuka. Nani huyu? Tumwangalie kwa makini zaidi. Huyo ni Omar Omar, huyo ni Debora Fernandez Mavambo. Debora Fernandez Mavambo akishangiliwa kwa upana zaidi hapa bandari jijini Dar es Salaam. Huyo nani anayeshuka? Huyo ni Charles Charles Ahoua akiwa ameambatana, nyuma yake ni Valentino Noma, na nyuma yake Valentino Noma, huyo ni Awesu Ali Awesu, huyo ni Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper akishuka hapo, na huyo ni Steven Mukwala. Steven Mukwala, nyuma ya Steven Mukwala huyo ni Joshua Mutale wakiwa wameshuka hapa kutoka katika maeneo haya ya bandari jijini Dar es Salaam kuelekea kule visiwani Zanzibar kwenda kuwakabili wana lamba lamba. Ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo ambao tena kupigwa siku ya kesho majira ya saa 2 na nusu usiku. Siku hiyo itaenda kuwaungurumisha kwenda kuwashuka dimbani magwiji hawa tajiri wa Chamazi pamoja na viunga vya maeneo ya Kariakoo Msimbazi pale kwenda kwa kabili hawa nani, kwenda kwa kabili Azam Football Club. Ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwenda kwa kabili Azam wana lamba lamba, mchezo ambao tena kupiga siku wa kesho majira ya saa 2 usiku. Ni kikosi cha wekundu Msimbazi Simba, wenzao Azam wameshatangulia siku ya jana, na leo sasa ni zamu ya wekundu Msimbazi Simba kuelekea huko visiwani Zanzibar kwenda kwa kabili wana lamba lamba siku ya kesho. Ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo ambao utaenda kupigwa kule visiwani Zanzibar. Huu mchezo ulipaswa uchezwe katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini kutokana na sababu zilizokuwa nje ya bodi ya ligi wakasema kwamba huu mchezo upelekwe kule visiwani Zanzibar. Na mchezo kweli unaenda kupelekwa kule na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikijaribu kushuka hapa bandari ya Dar es Salaam kuelekea kule visiwani Zanzibar kwenda kuwakabili wana lamba lamba Azam. Mchezo utaenda kupigwa siku ya kesho na kikosi cha Azam wao walishatangulia siku ya jana, na leo ni zamu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kule visiwani Zanzibar. Ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, ni mchezo wa tatu kwa upande wa klabu ya Simba Huku wakiwa wamejikusanyia alama 6 na magoli 7. Magoli 7 ndiyo ambayo yamewafanya kuyapata katika michezo hiyo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mchezo utakuwa ni wa aina gani? Ni swala tu la kusubiri. Timu zote mbili zimeshajihakikishia kuwa wako vizuri, na jana kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya mazoezi yao ya mwisho katika maeneo ya uwanja wa Bunju pale katika uwanja wa Mo Simba Arena. Kutoka hapa katika bandari ya jijini Dar es Salaam ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ikianza safari kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea kule visiwani Zanzibar. Meli itaondoka majira ya saa 4, na kama unavyotazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kimesha wasili hapa bandari hii ya Dar es Salaam kuelekea kule visiwani Zanzibar. Mimi sina la ziada, tukutane Zanzibar.